Asante sana, asante sana. Nataka niwasalimu. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ningependa tu kukumbusha wasikilizaji wangu ya kwamba juzi tumeangazia tafsiri ya ndoto, na wale ambao tunatembea vizuri katika unabii tuligundua ya kwamba Mungu hakuwa analeta tu ndoto kwa minajili ya ndoto, lakini Mungu alikuwa analeta ndoto kuyajibu mawazo ya mfalme Nebukadreza aliyokuwa anayafikiria kabla hajalala. Na mawazo hayo ya Nebukadreza ni kwamba alikuwa anasumbuka mawazoni, je, baada ya utawala wangu kutakwendaje huko mbele? Kutakwendaje? Ndipo Mungu akitaka kumjibu sasa, akamletea ndoto ambayo itamjibu Nebukadreza baada ya utawala wake kutakwendaje huko mbele. Ndoto hiyo tuliiona kwa uzuri kabisa ya kwamba ilikuwa ni sanamu kubwa sana iliyosimama mbele yake. Kichwa cha sanamu kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua na mikono ya sanamu ilikuwa ni ya fedha, viuno vya sanamu vilikuwa ni vya shaba, miguu ilikuwa ni ya chuma, na nyayoni kule kulikuwa ni mchanganyiko wa chuma na udongo. Kisha mfalme akitazama hiyo sanamu ya kutisha kubwa iliyokuwa na mwangaza mkubwa sana, akaona jiwe linajichonga lenyewe bila kushirikisha mikono yoyote. Jiwe lile lilipomaliza kujichonga lilichukua kasi kasi, na likaja kwa kasi, lakini halikugonga kichwa, halikugonga kifua, wala halikushughulika na viuno vya shaba vya ile sanamu, wala halikutaka miguu ya chuma, lakini jiwe lililenga nyayo, ambapo nyayo zilikuwa za mchanganyiko wa chuma na udongo, na hilo jiwe likahakikisha limepiga vizuri hizo nyayo, na mpigo wa jiwe hilo ulisababisha mvunjiko kuanzia kwa nyayo, chuma ya miguu, viuno vya shaba, kifua cha fedha pamoja na kichwa cha dhahabu, vyote vikavunjika vipande vipande mpaka vikawa kama vimesagwa sagwa katika nchi. Vilipovunjika vile, mfalme akiangalia ile mahali pale vipande vipo, akashangaa upepo umejiunda, upepo kutoka mashariki ukaja ukapeperusha vile vipande vyote vya dhahabu, vya fedha, vya chuma na vya udongo, vyote vikapeperushwa na mahali pake hapa kuonekana. Kisha jiwe likaanza kukua, likakua, likakua, likakua mpaka likaijaza dunia yote. Ndipo juzi tukauliza swali, jiwe ni nini? Jiwe ni nini? Hilo ni swali ambalo tulijiuliza juzi, na wapendwa wangu wakaenda na hilo swali nyumbani wakitarajia lijibiwe jana. Jana halikujibiwa. Hivi nina hakika kwamba wanajiuliza swali hilo. Wewe pasta, ulituambia jiwe utalielezea. Jiwe ni nini? Na leo nimekuja hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe ili niwaambie jiwe ni nini. Lakini kabla sijawaambia jiwe ni nini, kuna vitu mnapaswa kuvielewa. Jiwe halikugonga kichwa, jiwe halikugonga chuma, lakini jiwe liligonga nyayo. Hizi nyayo zilikuwa na vidole 10. Hivi vidole 10 ni nini? Nakumbuka vizuri kwamba juzi tuliangalia tukaona ile sanamu ilisimamia tawala kuu 4 zilizotawala dunia. Manake tafsiri ya Danieli ilimwambia mfalme Nebukadreza aliyekuwa anatawala Babeli, wewe ukichwa cha dhahabu mfalme. Basi kama kianzio chetu cha ufalme kinaanzia katika kichwa cha dhahabu kilichofananishwa na ufalme wa Babeli, historia ikatuambia kuliinuka ufalme baada ya ule wa Babeli. Ufalme huu ulioinuka baada ya Babeli uliungana mataifa mawili ya Waamedi na Waajemi.
Huo ulikuwa mwaka wa 539 mpaka 331. Utawala huo ukatawala dunia, ambao ni 539 mpaka 331. Kisha historia ikatuambia baada ya utawala huo wa kifua cha fedha cha sanamu, ukaja utawala wa viuno vya shaba, nao ukatawala dunia kuanzia 331 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka 168 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Kisha historia ikukomea hapo, ikasema utawala huo nao wa shaba wa viuno vya sanamu vya shaba ambao uliitwa Greece chini ya mtawala Alexander the Great ukaangushwa na utawala uliokuja maarufu kwa miguu ya chuma ya sanamu ambao ni utawala wa Rumi, the Roman Empire, ambao ulitawala kuanzia 168 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu ukafika mpaka wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, ukapita mpaka kipindi cha miaka 476 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Historia inathibitisha. Na nikakwambia msikilizaji, wakumbuka huu ndio utawala unaweza ukaufahamu, manake unahusiana na Ukristo. Yesu alizaliwa wakati huo, wakati wa utawala wa nne wa miguu ya chuma ya sanamu. Hapo ndipo utawala wa Rumi uliingia duniani. Unaweza ukauelewa kidogo, manake Yesu hakuna mtu ambaye hamjui dunia sasa, awe hata kafiri wanajua kuna mtu aliitwa Yesu. Kwa hivyo at least unaweza ukaidentify na utawala wa nne. You can identify yourself with that kingdom because your savior was born in that time. Sasa unapata nuru kidogo. Hizi unaweza usizielewe sana za huku juu, lakini wa kuanzia kwa chuma hapo unaweza kupata picha kidogo. Sasa basi historia ikukomea pale. Sasa historia inatuambia baada ya utawala huu mmoja ulioshikamana vizuri wa Rumi kuisha, hakukuja utawala mmoja ulioshikana kama vile utawala wa dhahabu wa Babeli, kama vile utawala wa Medi na Waajemi wa kifua ambao ulikuwa ni utawala mmoja umeshikana, viuno vya shaba utawala wa Greece ama Greek uliokuwa umeshikana, utawala wa miguu ya chuma mmoja wa Rumi uliokuwa umeshikana. Hapana. Sasa kumekuja tawala, hata Biblia imesema tawala za mgawanyiko. Sasa hizi tawala za mgawanyiko ambazo ziko kwenye nyayo, ambapo ndipo jiwe lilienda likagonga, ni tawala gani? Nataka tuanzie hapo kwanza, manake ukielewa ni tawala gani hizo, sasa tutaweza kujielewa vizuri mali tunasimama. Msomaji, kama basi tunaanza kupita hapo, tutaanza kuangalia Biblia sasa, tuanze kujua ya kwamba Mungu anataka tuelewe kitu cha maana sana ambacho anataka kutuambia. Nisomee Daniel 2:41.
Biblia inasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope.
Aha. Hey. Hey. Ah. Ay, asante sana. Hey. Na ndio maana nikakuachia pia kitu fulani juzi, kama unakumbuka. Nilikwambia kwa nini mpaka nyayoni kuna uchuma uchuma? Si chuma ili ingekomea hapa eh? Alafu kule chini kukawa ni udongo na vitu vingine. Mbona ni udongo na chuma? Kumaanisha kuna uchuma ambao unatokana na utawala huu wa nne wa Rumi ambao unaenda na kuingia mpaka nyayoni. So nilikwambia hilo uweke akiba. Hilo swali uliweke akiba la kwa nini kuna uchuma uchuma katika tawala za mgawanyiko? Why? Maanake ukiliweka akiba hilo litakusaidia tunaposafiri katika safari ya unabii pale mbele. Utaelewa vitu zaidi, iko utaliweka hilo akilini mwako kama akiba. So hapo sasa ndio nataka tuangazie na tuone kumekwendaje. Historia inatuambia hivi. Niliwaambia historia na unabii huwezi tenganisha, na niwapatia mfano hapa juzi mzuri wa kwa nini historia na unabii vinapelekana. Sasa basi, historia inatuambia hivi. Utawala wa Rumi haukupigwa vita na taifa moja lililoshikamana kama tawala hizi zingine vile zilivyopigwa vita na kuangushwa. La hasha. Utawala wa Rumi uliibuka, ulianguka kwa kuporomoka poromoka na kumomonyoka momonyoka. Ai, Pastor, mbona tuambia vitu vigumu? Ndio hivyo.
Utawala wa Rumi ulimeguka meguka na kumomonyoka momonyoka na kuporomoka poromoka, na baada ya miporomoko miporomoko hiyo, mimeguko mimeguko hiyo, ndio pakazaliwa tawala zilizogawanyika. Kivipi? Historia inatuambia kwamba mwanzo, mfano sasa utakuja vizuri. Huu unabii nilikuwa nikiufunza zamani ilikuwa ni ngumu, maanake hatukujua majimbo ni nini, lakini saa hii Kenya kuna majimbo, kwa hivyo sasa itaeleweka vizuri. Utawala wa Rumi ulikuwa umeundwa na majimbo kama utawala wetu wa Kenya, na kila jimbo lilikuwa na gavana kama vile tu ilivyo Kenya. So ili Rumi ianguke, majimbo yalianza kujitangazia uhuru kando na utawala wa taifa lote. Kwa mfano, acha kupatie mfano kama vile kaunti ya Mombasa ama kaunti ya Kwale iseme sisi hatutaki kukaa katika Kenya. Tunataka tukae kama kaunti ya Kwale, tujitawale kama Kwale kaunti. Hatutaki kukaa katika central government. Hivyo ndivyo serikali ya Rumi ilivyoanguka. Haikupigwa vita kutoka nje. Hakuna taifa lilikuja kuipiga vita. Majimbo yalikuwa na uasi, yakaasi serikali kuu na akajitangazia uhuru, kila jimbo kivyake vyake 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 vyake. Na kutokana na hayo majimbo kujitangazia uhuru, ndio pakazaliwa majimbo 10 sawasawa na vidole 10 vya kule Nyayoni, vikatengeneza tawala 10 ambazo hazikuwa na mshikamano mmoja. That's how Roman Empire was brought down. Sasa basi, baada ya kumeguka meguka, haya majimbo 10 yaliyojitangazia uhuru na kuanza kujitawala ni majimbo gani? Historia inatuambia hivi: majimbo yaliyojitokeza katika utawala wa Rumi si mengine bali la kwanza ni England, la pili ni Spain, la tatu ni Portugal, la nne ni Germany, la tano ni Switzerland, la sita ni France, la saba ni Italy, la nane ni Vandals, la tisa ni Heruli na la 10 ni Ostrogoths. Hivyo ndivyo historia inatuambia kuhusu vidole 10, majimbo 10 yaliyojitangazia uhuru na akaanza kujitawala kando na the central government ya Rumi kwa ujumla. Sasa najua umesikiza vizuri sana haya majimbo 7 unayafahamu. 7, you are familiar with them, unaelewa. Maana nikitaja Ujerumani hiyo unajua, nikitaja Ufaransa hiyo unajua, nikitaja Itali hiyo unajua, nikitaja Germany hiyo unajua. Lakini nilipotaja Heruli, Vandali na Ostrogoths hiyo hujui, hiyo hujui. Endelea kukaa nami, utajua ni kwa nini sahi hakuna Vandali, hakuna Heruli wala hakuna Ostrogoths. Kwa nini hakuna? Hiyo yote Biblia itatueleza hapa na historia itathibitisha ni kivipi haya mataifa hatuyasikii katika ulimwengu wa sasa. Lakini wakati Rumi ilipomomonyoka na kumeguka, yalikuweko Heruli, Vandali na Ostrogoth. Na utagundua kwamba haya yote ni mataifa 10 yakisimamiwa na vidole 10 vya sanamu ya Daniel 2, ama sanamu ambayo mfalme aliweza kuiota. Mpendwa msikilizaji, Mungu ana makusudi. Kwa nini atulete katika unabii huu, atuingize katika sanamu na kutufafanulia maneno haya ya ajabu ambayo mengine tumekuwa hatuyaelewi. Lakini Biblia tunazo, tunazibeba tukienda makanisani, tunazisoma nusu nusu, na kwingineko tunasema hizi ni sehemu ngumu, zitakwenda kujulikana mbinguni. La hasha! Mungu ametupatia maandiko yatufafanulie yeye na uweza wake hapa duniani, tukijiandaa kwa ajili ya utawala wake wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu anakwenda kuyaweka haya yote bayana kwa manufaa yetu sisi tulio hapa katika Pumzika. Sasa napoyaangazia haya na baada ya kujua mataifa haya, nataka niarudie kwa faida yako, labda ulikuwa unaandika, wacha niarudie kwa faida yako haya mataifa 10. La kwanza ni England, la pili ni Spain, la tatu ni Portugal, la nne ni Ujerumani, la tano ni Uswizi ama Switzerland. La sita ni Ufaransa ama Italy ama France. La saba ni Italy. La nane ni Vandals. La tisa ni Heruli na la 10 ni Ostrogoths. Sasa baada ya kujua sasa hizo nyayo na vidole kumbe zilikuwa pia ni tawala za mgawanyiko kutokana na Urumi. Sasa unaweza kuanza kuona siri kidogo. Msikilizaji wangu, umeanza kuona siri kidogo ya kwamba haya mataifa yana uchuma. Aha, yana uchuma kwa sababu kumbe yametokana na Rumi. Bado ni sehemu ya Rumi hii. Manake yaligawanyika gawanyika tu kutokana na utawala wa Rumi. Kwa hivyo uchuma bado upo, lakini sija kutobolea uchuma wote. Utakuja kuona uchuma vizuri sana ambao uko mpaka leo katika Kenya hii. Huo uchuma sija kutobolea wote, fuatana na mimi tu. Huo uchuma wa Rumi uko mpaka Kenya hii leo. Na nitakuthibitishia hapa kwa historia na maandiko na unabii. Kwa hivyo tutulie tu katika unabii pole pole, na Mungu atazidi kutufahamisha. Sasa msomaji, uko tayari? Ili tuliangalie sasa jiwe ni nini? Jiwe ni nini? Jiwe ni nini? Na tunapoendelea na jiwe, enda katika kitabu cha Isaya 28:16. Isaya ni 28:16. Usiende huko kwanza, nimeruka sana. Nenda katika Danieli 2, msamahani msomaji, nakupoteza mbona. Tuangazie jiwe, tuende katika 2:34 mpaka 35 Daniel.
2:34 nasema Danieli, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mkono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Hey.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Halafu
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
kisha
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
asante sana. Jiwe linajichonga kutoka mlimani. Hilo jiwe lilijichonga kutoka mlimani. Lilipojichonga likaja kupiga sanamu katika miguu. Lilipomaliza kupiga sanamu kutoka katika miguu, likaivunja vipande vipande. Lilipomaliza kuvunja vipande vipande, upepo ukaja ukasaidia katika kusafisha. Upepo ulipomaliza katika kusafisha, kisha likapata sasa makazi vizuri ya kujikita na kusimama, likakua, likaijaza dunia nzima. Hili jiwe ni nini? Sasa twende katika Isaya sasa.
Isaya 28:16. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Vipi? Naweka nini? Aha.
Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Wa. Tazama, ninaweka jiwe katika Sayuni. Mungu anasema ninaweka jiwe katika Sayuni. Na tunaambiwa jiwe lilikuja kuponda miguu ya sanamu. Msomaji, twende kitabu cha Joeli. Yoeli 3. Yoeli 3:17. Tunatafuta jiwe ni nini? Jiwe. Tazama, naweka jiwe katika Sayuni. Aha, twende Yoeli 3:17.
17 Yoeli 3 inasema, hivyo ndivyo mtakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu nikaaye Sayuni, Sayuni, Sayuni,
Ukae wapi? Wapi? Na jiwe liliwekwa wapi katika ile fungu tulisoma pale mwanzo?
Sayuni,
Aha. Aha. Ehe.
mlima wangu mtakatifu, mtakatifu.
Sawa. Mlima wangu, wachia hapo. Jiwe lilichongwa kutoka mlimani.
Na maandiko yanasema nitaweka jiwe langu katika Sayuni. Na maandiko yamesema katika Yoeli 3:17, hivi ndivyo mtakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu nikaae Sayuni. Tazama, naweka jiwe langu katika Sayuni. Hivyo ndivyo tumeambiwa na Isaya. Na Bwana anasema mtajua mimi ni Bwana nikaae katika Sayuni. Alafu anaongeza anasema mlima wangu mtakatifu. Jiwe lilichongwa kutoka mlimani, kumaanisha lilitoka kwa Mungu. Halo? Halo? Jiwe lilitoka mahali mlimani, na Mungu anasema Sayuni ni mlima wake mtakatifu, ambapo analiweka jiwe lake. So jiwe limewekwa katika mlima ambao ni makao ya Bwana, ni makao ya Mungu. So jiwe linatoka mahali Mungu alipo. Sio kama unanipata, sio kama unapata kitu. Hili jiwe linapotoka mahali Mungu anapokaa, mlima wake mtakatifu, maana lilichongwa kutoka mlimani, mahali Mungu anakaa, linakuja kuiponda sanamu katika nyayo. Sasa nataka tulitafute, bado tunatafuta hili jiwe, litaingia tu sawa sawa. Hili jiwe linalotoka mahali Mungu anakaa ni jiwe gani? Twende katika kitabu. Twende katika kitabu cha nini? Yes. Twende katika kitabu cha Daniel. Bwana. Yes. Twende katika kitabu cha Daniel. Twende katika kitabu cha Petro, sorry. Kuna kitu kile nikoroga hapa. Petro wa kwanza 2 3 mpaka 4. Petro wa kwanza 2:3 mpaka 4.
Petero wa kwanza 2:3-4 inasema, wakiutazama mwenendo wenu.
Petro wa kwanza 2:3 mpaka 4.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:3-4, samahani, 2:3-4 inasema, ikiwa mumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Wow. Maandiko pole pole, maandiko yanatuletea jiwe. Pole pole kama tunatembea unaliona jiwe linaanza kuja pole pole. Petro wa kwanza 2:3-4 anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendeeni yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Nafikiri mtu ambaye anatembea na mimi ameanza kuelewa tayari jiwe ni nani. Haya, msomaji, twende Matendo ya Mitume. Twende Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4, nisomee 10 mpaka 11. Na tunaendelea kulifafanua jiwe ni nani? Aha.
Matendo ya Mitume
4:10.
4:10 nasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waasi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Ha. Biblia imetoboa jiwe ni nani? Lakini tusikomee pale, hatukomei pale bado. Jiwe ni Yesu Kristo. Ndio maana unaona limetoka mlimani kwa Mungu. Yesu alikutujia katika dunia kutoka mbinguni, mahali Mungu anaishi. Kwa hivyo hili ni jiwe limechongwa kutoka mlimani, mlima mtakatifu wa Mungu Sayuni, likaja na kuiponda dunia. Sasa basi, msomaji nipeleke katika Danieli 2:44. 44.
2:44, Danieli 2 inasema,
Ili tuone hili jiwe linapokuja kuiponda sanamu katika nyayo. Danieli 2:44 anaelezeaje kuhusu nyayo za sanamu katika mtazamo mwingine? Soma.
na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, Na utasimama milele na milele.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani ameelezea vizuri vile jiwe lilikuja likavunja ile sanamu vipande vipande, kisha likasimama milele na milele. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kabisa ya kwamba anayekuja kumaliza tawala zote za dunia si mwingine bali ni ujio wa pili wa Yesu Kristo atakapokuwa anakuja kuchukua watu wake kuwapeleka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye jiwe linalokuja kuponda sanamu katika nyayo zake. Mpendwa msikilizaji, katika Pumzika, jiwe linakuja wakati wa nyayo. Wakati wa nyayo ni wakati wako wewe unaoishi, ni wakati wangu mimi tunaoishi, wakati wa nyayo. Maana baada ya nyayo hakukuendelea kitu kingine, bali ni jiwe lilikuja na kukomesha tawala zinazokaa duniani na likamaliza. Na ndio maana Danieli amesema katika 2:44, na katika siku za wafalme hao. Kwa nini natumia neno wafalme? Maana ni kipindi cha tawala zilizogawanyika gawanyika, zinatawaliwa na wafalme wengi. Hizo ndizo nyakati jiwe linakuja kugonga sanamu. Jiwe halikuja wakati mfalme ni mmoja wa Babeli, wala wakati wa Medi na Wajemi. Halikuja wakati wa Rumi, wakati utawala ni wa mfalme mmoja. Jiwe linakuja wakati tawala ni za mgawanyiko, za nyayo, wakati dunia inatawaliwa na wafalme. Na ndio maana inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Huu ndio ukuu wa Mungu anavyojifafanua na kujifunua katika unabii. Tuna Mungu wapendwa, ambaye hataki utoe maneno yako kumwelezea, ana maneno yake mwenyewe ya kujielezea na kujifunua kwa wanadamu. Ni sisi tu wanadamu tukatae kumsikiza, lakini yeye amejifafanua na amejiweka wazi. Nataka nisome hivi, msomaji, unipeleke katika Danieli 2:45.
2 Danieli 45.
Aha.
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Aha. Hey. Aha. Aha. Mm. Mm. Aha. Mm-hmm. Ah. Ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Utakubaliana mimi kwamba haya maneno ni ya kweli. Manake kama Mungu alivyosema akiitabiri ndoto hiyo, ndivyo historia imekubaliana na imetupeleka moja kwa moja kama Mungu alivyosema. Kwa hivyo unaposema ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti, it's true. Really true. Manake sisi wenyewe tunashuhudia kwa macho yetu wenyewe, si jambo la kukanganya hili. Ningependa kukuambia hivi ninapomaliza, ili nimpishe mnenaji anayeingia, ya kwamba kesho tutaendelea kuchunguza unabii wapendwa. Tuangalie Mungu anataka kutufunulia nini zaidi. Ni what riddle is here? Ni mafumbo gani Mungu anataka tuyaelewe? Na huu uchuma, mbona uko katika tawala za mgawanyiko? Unafanya nini huu uchuma huko kwa mgawanyiko? Na tena Pastor hapa ametuambia hata ziko Kenya leo. Ni kivipi Pastor? Hayo mambo ninaomba Mungu akuweke hai, akupe nguvu, afya njema, ili kesho tuendelee kukutana hapa, tuendelee kusikia Baba yetu wa mbinguni kama Amos 3:7 ilivyosema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hivi sasa anatufunulia siri zake. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na akitufunulia hizo siri hatufunulii bure, anataka tuone ukuu wake, tumwamini yeye kwamba ni Mungu na muumbaji na Mwokozi, na kisha tumwendee yeye kwa ajili ya utakaso, na dhambi zetu zitasafishwa na kutakaswa. Anataka tumtambue ni Mungu aishie na anaweza kuwa suluhisho kama mnenaji wa Injili atakayekuja, na amekuwa akisema yeye ndiye suluhisho wa matatizo yetu yote ambayo tuko nayo. Jina la Bwana lipate sifa. Endelea kusikiliza msikilizaji wangu, na Bwana atakubariki kwa neno lake siku baada ya siku. Tufunge macho na tuweze kuomba.
Utukuzwe Mungu kwa mafunuo haya makubwa na ya ajabu. Unajifunua kwa urahisi na wepesi. Mungu, hata maswali mengi yanapungua kwa sababu tunaona vile Biblia inavyotiririsha uwazi wote na mambo yote. Tumetambua jiwe si mwingine bali ni Kristo. Na kweli Kristo hivi punde atakuja na ufalme wake ili kuja kuchukua wateule wake, ufalme utakaoangamiza tawala zote za dunia na kisha huo wenyewe ukue katika milele zote. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya kutufunulia haya. Endelea kunena nasi katika vipindi hivi vya jukwaa hili lote. Ni katika Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.